Ilikuwa saa 8 za mchana. Nikaenda, kulikuwa na jalala fulani mama ntilie anapenda kutupa pale uchafu wao kama ukoko, ugali. Nikaenda pale, ilikuwa mchana, nikakuta mbwa alikuwa anakula ukoko wa wali, nikamfukuza, toka toka. Akashtuka, akakimbia kama vile amekimbia. Mimi nikajua kakimbia. Mimi nikaendelea kuinama pale, kumbe anarudi. Alivyorudi mahali pale, alirudi kwa spidi. Alifika akaninyafua, tukaanza kupigana mle, inakwambia akanishika, akanichania nguo. Nikayatua maukoko kwa hasira, nikayaacha. Nikatembea hatua nyingine. Nikayaacha, nikakaa, nikamwachia akala mpaka alivyoshiba. Na mimi nikaenda pale nikaa. Sasa nilikuwa na njaa, nilivyokula kile chakula kikanipalia kiu ya maji. Na watu ukiwa na shida hawakusaidii. Maana nilikuwa nawaendea kabisa ni majirani, naombeni maji. Sema we hali ulionayo usije ukatufia mahali hapa. Nikatafuta kopo ya mafuta, nikaenda bafuni, kuna maji wanayooga. Ndo nienda nikakinga mahali pale, kuna maji yanayojitenga. Nikakinga mahali pale kwa sababu nilikuwa na kiu, nahisi kama kufa. Nikakinga yale maji, nikawa nimekunywa.
Yes, ni furaha yangu kukukaribisha sana wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji katika wasaa mwingine mzuri, wasaa wa darasa. Darasa letu tayari limeanza na ni kipindi cha ushuhuda. Karibu sana. Hapa ndio pale ambapo huwa tunajifunza mambo mbalimbali, simulizi, shuhuda, maono, maonyo, masuala mbalimbali ya Injili tunayapata kupitia kipindi hiki cha ushuhuda. Leo ni siku ambayo tuna bahati kweli kweli kuweza kupata ushuhuda mmoja mkubwa sana. Ni ushuhuda wa dada yetu ambaye ana historia ya maisha yake. Historia ya maisha yake mpaka alipofikia siku ya leo ina kitu kikubwa sana cha kujifunza. Kama kweli wewe ni mmoja wa watu ambao unataka kujifunza kupitia shuhuda, huu ni ushuhuda sahihi kabisa. Karibu sana, tuko Dodoma, tumesafiri na tumeweza kufika Dodoma. Dodoma inapatikana nchini Tanzania, na hapa ndipo ambapo kipindi chetu leo kinafanyika kutoka maeneo haya, na ikiwa ni mwezi wa 6 mwaka wa 2022, yani ushuhuda huu unaupata, yani sisi tumeweza kufanikiwa kurekodi June 2022, mwezi wa 6 mwaka 2022 Dodoma. Kwa hiyo karibu sana tuweze kusikia kwa undani kuhusu ushuhuda huu. Ni mrefu lakini utakuwa na maana kubwa sana kwako iwapo utafuatilia mpaka pale ambapo ni tamati. Jina langu mimi ni Mwalimu Jacktan Msafiri kutoka kwenye darasa hili la ushuhuda siku ya leo, na kukaribisha sana, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Yeye ndo anahakikisha sauti pamoja na mwanga na picha vinakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo njoo basi tuweze kwenda wote mpaka tamati. Nimekwambia niko Dodoma na niko na dada ambaye ni mgeni wetu leo kwenye kipindi. Nina furaha sana kuwa nawe katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Nzuri kabisa. Habari za hapa Dodoma?
Nzuri tu, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Amina.
Okay. Hatimaye tumekutana, tumewasiliana kwa muda mrefu na leo kwa mapenzi ya Mungu tumeweza kupata nafasi ya kusikiliza sasa ushuhuda wako. Hii ina maana gani kwako?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kibali.
Amin.
Maana hiki ni kibali cha pekee kabisa. Japokuwa shetani aliweka kipingamizi, lakini nimemshinda shetani. Amina.
Amin, amin. Hebu tuanze kwa kufahamu majina yako na tuende kwenye ushuhuda.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Nimezaliwa Geita, kijiji kimoja wanaita Nzera. Huko.
Wewe ni mwenyeji wa hapa sasa?
Hapa nina miaka kama 5.
Oh, sawa.
Amina.
Maeneo gani unapatikana na kwa sasa?
Napatikana maili 2 CCM.
Okay. Sawa, basi dada Naomi, sisi tuko tayari kwa ajili ya kusikia ushuhuda wako, kusikia mapito na simulizi ambayo tunaamini ni darasa tosha kwa huyu ambaye anafuatilia. Kwa mimi ambaye umenieleza, nimesikia mengi, lakini nikasema sasa na huyu ambaye anatufuatilia kupitia Promover pia aweze kusikia kile ambacho umenieleza. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Basi tunataka tusikie kwa undani kuhusu maono yako, ushuhuda wako. Karibu sana.
Asante. Nashuhudia ushuhuda huu kwa mtu ambaye ananisikia na akajifunze kupitia kwangu mimi. Ikiwa mimi nimezaliwa mwaka 1994, alafu mamangu akafariki 96. Sasa katika kufariki hapa nilikuwa bado mdogo. Nilikuwa bado mdogo sana. Kaka zangu, dada zangu, mama alikuwa anazalia karibu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapangana, ila ninakumbuka kabisa mpaka siku ya mazishi mimi nilikuwa nimekaa. Mtoto, kwa nini mpaka leo nakumbuka? Ni kwa sababu ya mazingira. Yangelikuwa rafiki nisingelikumbuka. Lakini namshukuru Mungu, baada ya mazishi kufanyika mahali pale, ndugu waliokuja kwenye msiba pale walikuwa wengine wanachukua kuku, wengine wanakimbia, yani wanachukua mali baada ya kuangalia thamani yetu sisi, wanakimbilia vitu vya kuharibika. Kwa hiyo ilifika mahali sasa waliposambaratika wote, baba yangu alikuwa mlevi, tena mlevi mkubwa sana. Akinywa kule kule kama kaenda na nini anaacha huko huko. Kwa hiyo huo uwezo wa kulea familia alikuwa hana. Kwa hiyo alikuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mama yetu alikuwa mwanamke mdogo. Sasa katika huu familia hii, baba akasemaje? Nitawarudisha kule kwa mwanamke mkubwa mkakae kule. Basi tukabebwa, lakini ndugu yangu ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Wewe utakayekuwa rohoni nadhani unaweza ukalia, ila tutalia wote. Tulivyobebwa mahali pale kufika kwa mama yule wa kambo, kaanza visingizio, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mara watoto wafanyi kazi, mara wana kiburi, mara sijawa na adabu. Baba akiambiwa hivyo anachukua fimbo anapiga. Kaka zangu alikuwa anapigwa, dada zangu anapigwa, alafu anachukua kamba, anafunga kamba. Akifunga kamba anaweka juu ya mti. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa mdogo mdogo. Nakumbuka hiyo siku ya kwanza sikupata chakula na siku ya pili sikupata chakula. Kaka zangu na dada zangu walibidi waende jalalani kule tukatafute chakula. Walienda wakazunguka wakazunguka wakapata ugali ulikuwa umekauka sana. Yaani hata kukata ulikuwa ni ngumu sana. Ilibidi utue tunaupiga chini, anachukua jiwe anapiga vile vipande tunagawana. Lakini wengine ndio hivyo wamefungwa kwenye mti, hawezi kula. Kwa hiyo mimi nilibahatika kupewa kile kipande, nikala nikala, baadaye kakaangu, yani kwa kutazama kama sio miaka 9 aliyokuwa nayo, yani kwa kukadiria kama miaka 9, alikuwa bado mdogo. Akaniambia, mdogo wangu, mimi naenda kutafuta kibarua, hata wakinipa tu kazi ya kubeba tofali nitabeba, ila nikipata ukoko kule kwa mama ntilie nitakuletea. Haya haya. Nikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa naumia sana nikiona dada zangu wamepigwa huko kule juu, afu baba amelewa, afu anasema hata wewe mwenyewe wewe naweza nikakubeba sasa hivi nikakubamiza. Yaani roho yangu ilikuwa inaumia sana. Yaani inaumia sana. Basi baadaye akawafungulia kule kutoka kule juu wakaanguka chini. Yaani niliumia kuona dada yangu amevimba hawezi kutembea. Huyo huyo aliyempiga tena akaanza kutafuta huduma ya kwanza. Mama anachochea maneno, mara nini mtoke hapa hamfai. Maana najua nyinyi, yani hapa nendeni mkalilie kwenye kaburi la mama yenu. Kumbe mama wakati amefariki kuna uchawi fulani ambao waliutumia. Hakuwa amefariki hata kuumwa kwenyewe hakuumwa. Ni ile kusema kichwa kichwa kichwa, haya jioni hatuko naye. Sasa ikasemekana kwamba mama yuko mahali wamemuona anapalilia kwenye shamba la nanasi. Rafiki yake na baba ndiye aliyemuona. Akamuita shemeji. Tena palikuwa ni darajani huku shamba hili daraja. Huyu akamuita shemeji, mbona huko hapa unapalilia nanasi? Akamwambia, nimeamua tu kuja kupalilia huku, lakini shemeji huyu alikuwa ajui kwa sababu ana muda hajafika huku mtaani, alikuwa amesafiri.
Kwa hiyo ajui kama huyu anayeongea naye amekufa. Akawa anamwambia, sasa nataka nikuagize. Huyu akasema, kwa nini uniagize? Kwani wewe uendi kule kwako? Akasema mimi na muda kweli, saa hizi mwezi mmoja sijawahi kwenda. Kamwambie mume wangu hivi, au watoto, huyo mtoto mdogo anamwangalia, watoto wangu nimewakumbuka, ila siwezi kuja. Wakashikana vizuri, wakasalimiana vizuri, wanacheka vizuri. Huyu akasema haya, nitapeleka taarifa. Huyu akachukua baskeli, huyu naye akarudi shambani. Na mama mpaka kitendo cha kumua alikuwa analima sana. Hivyo alikuwa ni mkulima mkubwa, alafu alikuwa akivuna anavuna kweli, alafu anauza. Hauzi hivi rejareja. Ni fursa zinakuja kuchukua. Kwa hiyo ndio maana walimuua wakamweka shambani akalima. Kwa hiyo akaja yule rafiki yake akatukuta pale, sisi watoto tulikuwa huku nyuma tumetengeneza mduara, kaka zangu ameniweka pale katikati, tumeshika tamu. Sasa akawa anashangaa, hii nyumba ina mtu, mbona nyasi zimeota? Na hao watu hapa wanafanya nini? Baadaye yuko hodi hodi, tumetoka kwa yule mama wa kambo, tumekuja huku kwa mama yetu alipozikwa. Sasa huyu baba akabidi ashtuke, mbona nyumba hii zamani ilikuwa na watu na ilikuwa kuna shamla. Nyumba ikiwa na shamla lazima ujue kabisa kwamba hapa kuna watu. Sasa majani mbona yameota? Anapiga hodi hodi, sisi tuko nyuma na kina kaka. Mimi wameniweka katikati, nilikuwa mdogo sana. Hodi, tumeshika tama. Akasogea, baadaye akaona kaburi, akataka kama kurudi, baadaye tukamwambia karibu. Akawa amesogea baba wa watu. Akasema nyinyi mbona mko hapa? Mama yenu yuko wapi? Yaani kitendo cha kusema mama yenu yuko wapi, wote tukaangua kilio sasa. Lia lia lia, ikabidi aingiliwe na hofu. Anataka kukimbia. Yaani ametugusa sehemu ambayo yani aliposema mama yenu yuko wapi? Tukaanza kulia. Kaka akasimama kwa ujasiri akasema mama kama mwezi mmoja amekufa. Sema hapana. Hapana, sisi akatuficha. Akachukua baskeli yule baba akaenda kwa baba akamwambia hivi, wewe mke wako anakusalimia. Baba akashtuka akasema mke wangu wa wapi? Mke wangu, mke wako umjui, yule wa pili umjui? Akasema bwana ameshakufa. Nimekutana naye sehemu fulani anapalilia nanasi. Baba kwa sababu alikuwa mwilini hakuwa rohoni, ni pombe tu. Kwa hiyo yeye hawazi chochote na akumbuki chochote. Asema haya haya basi. Basi maisha yaliendelea kuwa magumu pale nyumbani. Baadaye mama akaja usiku akawa anatuambia hivi, kila mmoja hapa atafute mahali pa kwenda. Yule mama wa kambo, wewe uondoke mahali hapa, ndo kaka zangu na dada zangu. Kabidi aanze mmoja mmoja. Kaka alitoroka siku ya kwanza, dada naye siku ya pili, hivyo wengine hivi, nikabaki mimi. Sasa yule dadangu wa tano akawa ametoroka usiku, hakujua kama ni saa 7, kaanza kutembea. Geita kuna mahali kuna poli. Kwa zamani kulikuwa na poli, hata sasa litakuwepo, lakini saa hizi itakuwa na ulinzi. Zamani kule watu walikuwa wanachunwa ngozi sana. Kwa hiyo akatembea usiku. Alipotembea anashangaa watu mbele wanamwambia hapo ulipo. Walikuwa baba watatu, kamkamata. Alikuwa bado mdogo, hajui hata kujieleza vizuri. Wakamvutia pembeni wakamwambia kama una wazazi leo ndo mwisho sasa. Akashangaa mwingine anachukua begi, anafungua kwenye begi, anachukua ile nani bomba la sindano, sijui alikuwa anadunga ndo dawa, anataka kumchuna ngozi. Yaani Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa sana. Anasema yani kwamba aliweza akaporonyoka mle mikononi, sijui aliwakimbiaje, walimkimbiza sana, lakini yeye alikata kona, Mungu akamficha. Wakapita pale pale wakasimama na yeye yuko pale pale na anahema, sijui wamsikii. Wako wanalaumiana, wewe kwa nini ulimshika hivi? Kwa nini umekosa hela kabisa hapa, tungelipata hela. Na wewe si nilikwambia ufanye haraka. Wakaanza kuzozana pale, wakaanza kupigana. Pigana pigana, baadaye tena wakafukuzana. Yeye akachomoka pale anakimbia. Kaenda huko na yeye akaajiriwa kivyake huko, kazi za ndani. Maisha yakabaki kwangu mimi sasa. Hapo sasa tunakimbilia mwaka 99. Yaani hapo nakimbilia kwenye miaka 5 au 6. Sasa maisha yalikuwa ni magumu.
Nakumbuka hiyo siku sikula, siku ya kwanza, ya pili nikaja nikakipata chakula. Kwa hiyo nilikula sana nikavimbewa. Baadaye nikajisaidia mle ndani. Nilipigwa. Pigwa sana, mama alinipiga. Ninipiga mpaka kana nikamatilia huku kwenye koo. Piga makofi, piga fimbo, kila akipiga mwili unapasuka, anapiga tu anapiga. Akachukua zile nguo zangu zilikuwa na kinyesi na beseni, akaniambia nenda ukafue mtoni. Na kule mtoni na kwenyewe kuna chatu, watu wanapaogopa. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 2 hiyo natembea kufika mtoni mbali. Njiani nilikuwa nalia, mama yangu uko wapi? Mama yangu uko wapi? Mama yangu uko wapi? Lakini nikakutana na Wasamaria. Wakawa wananiuliza, huyu mtoto mbona amepigwa hivi? Unaenda wapi? Nasema mama amesema nikafue. Mama yako? Mama yako mzazi kweli? Ndio kakuchapa hivi? Basi walinibeba, kanipeleka mpaka mtoni. Mama mmoja akajitokeza akanifulia nguo zangu, nilikuwa hata sina sabuni. Hivyo hivyo akafua, kanianikia, akaniogesha, akanibeba tena, akaniambia sasa ukikaribia karibu na kwenu, shika ili beseni uondoke. Maana walikuwa wanamjua na roho mbaya. Basi nilipofika pale nikaambiwa fagia ndani, nikafagia. Kitendo ambacho kilikuwa kinaniuma sana, nilianza kufanya kazi umri bado, alafu ikifika wakati wa kula naambiwa hakuna kula. Kwa hiyo wao wanakaa kama hapa, watoto wake napika kama ni kuku na ugali, mimi nakaa kama pale ukutani. Wanakula wanakula ile mifupa ndio wanakuwa wananirushia. Sasa nakuwa na njaa, ninadaka kama vile sina akili timamu. Sasa nikaona haya maisha kwa nini yawe magumu? Nikakumbuka kaka alikuwa anaenda kuokota jalalani na mimi nitakwenda huko huko. Sasa nikawa naenda kule jalalani. Zamani watu walikuwa wanatupa vitoto vichanga. Sasa unakuta mfuko, ule mfuko mimi akili yangu najua kuna ugali au kuna ukoko, kuja kufungua hivyo nakuta kama mtu kamekufa kameshika hapa kifuani. Na kafunika hivyo, naendelea kuokota. Hivyo hivyo maisha yalikuwa ni magumu sana, mara unakuta ugali lakini kuna funza, lakini nilikula na Mungu wa mbinguni alinipigania sana. Wala sikuwa naumwa tumbo. Maisha yaliniendelea hivyo hivyo, lakini sasa nilipotimiza miaka 7 kazi pale sasa zikawa kama mimi ndo mama mwenye familia. Asubuhi akiamka anachukua ndoo zote na niambia sasa hizi ndoo naomba ujaze maji. Naanza kuchota maji saa 11 mpaka saa 4 za usiku. Na ndoo nayoibeba ni kubwa. Kwa hiyo nikifika kule nachukua ile nzinga nafunga hapa, alafu na mtu akiwepo pale wa kunisaidia namwambia achukue maji animiminie nimesimama, maana nikikaa siwezi kuinuka. Ananijazia hivyo hivyo, najaza diaba hivyo hivyo mpaka kichwa kikao kimerudi hivi. Sasa nikifika kwenye kula chakula na niambia hakuna kula, nenda ukale kwenye kaburi la mama yako. Hivyo nilikuwa naumia sana. Najiuliza sasa usiku naenda kwa mama. Sasa mimi nilikuwa sielewi. Muda mwingine unamsalimia vizuri, shikamoo mama, nikwambia kamsalimie mama yako kaburini. Maisha ndugu zangu yalikuwa magumu sana. Magumu, kipigo. Wenyewe watoto wake ukikuta umelala kitandani wanasema mama, mama, mbwa wako kaja kulala mahali hapa ametugusa sisi ananuka. Ninaanza kupigwa. Yaani nikajikuta kwamba kile chakula nachokula jalalani kikanijengea ugonjwa, yani tumbo linavimba, afu nywele hizi zinalala. Mashavu yanaumka, yani kama vile mtu nilikuwa mtu akinigusa hivi naacha vidole vyake, nikaiva kama unavyoona parachichi, afu nikawa njano. Baba anachukulia kawaida tu. Pombe ni pombe, yeye na pombe. Lakini hao wengine wanaangaliwa vizuri. Huku upande wa mama, mama alikuwa ni mfugaji, zile ng'ombe zilizoletwa mahali pale wanakunywa maziwa wao, chai ya maziwa, lakini mimi hayo maziwa sikuyaonja. Na naambiwa ukigusa itakula kwako. Sasa nikazoea yale maisha, watu wakaanza kunitumia, mwenye nguo chafu anakupa, unafua anakupa 200. Unaenda unanunua vitumbua viwili unakula. Mwingine naye ana beseni kubwa, unashinda unafua manguo, unachota maji. Hivyo hivyo, yani nikawa kama chizi, sio chizi. Muda mwingine na vizia, kulikuwa na store wanauza sana pamba. Kulikuwa na chizi mmoja alikuwa anapenda kukaa pale. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nikikuta anapika anachanganya chakula chake. Chakula unakuta samaki kachanganya tena humo dagaa, mara sijui nyama humo humo.
Sasa anasema hivi, ili nikupe chakula ulale chini kuchape. Sichizi. Inabidi nitii. Nakula vibao, nakula vibao, nakula vibao. Haya, kula. Sasa siku moja nilienda akanipiga sana, kiasi kwamba hata kukaa nilishindwa. Maumivu niliyoyapata kile chakula kilinishinda. Baadaye nilivyotembea kama hatua mbili tatu akaniita. Sijui Mungu alimkamata akili yake. Akaniita, nigeuka tu kwa uchungu nikaondoka. Ilikuwa saa 8 za mchana. Nikaenda, kulikuwa na jalala fulani mama ntilie anapenda kutupa pale uchafu wao kama ukoko, ugali. Nikaenda pale, ilikuwa mchana, nikakuta mbwa alikuwa anakula ukoko kwa wali, nikamfukuza, toka, toka. Akashtuka, akakimbia kama vile amekimbia. Mimi nikajua kakimbia. Mimi nikaendelea kuinama pale, kumbe anarudi. Alivyorudi mahali pale, alirudi kwa spidi. Alifika akaninyafua, tukaanza kupigana mle, inakwambia akanishika, akanichania nguo. Nikayatua maukoko kwa hasira, nikayaacha. Nikatembea hatua nyingine. Nikayaacha, nikakaa, nikamwachia akala mpaka alivyoshiba. Na mimi nikaenda pale nikaa. Sasa nilikuwa na njaa, nilivyokula kile chakula kikanipalia. Kiu ya maji. Na watu ukiwa na shida hawakusaidii. Maana nilikuwa nawaendea kabisa ni majirani. Naombeni maji. Sema we hali ulionayo usije ukatufia mahali hapa. Toka, toka, toka. Wengine wanasema unanuka, toka. Wananifukuza. Toka kabisa, sitaki kuona eneo hili, usije ukafa hapa. Yaani hali yangu ilikuwa ni mbaya sana kulingana na kile chakula ambacho nilikuwa nakula. Basi nilienda mpaka nyumbani nikamkuta mama wa kambo alikuwa ametoka, sijali alikuwa ndani, nani mlango ameacha wazi. Nikasema ngoja niingie, nikachukua kile chakula, nani maji. Watoto wameshaniona, wakasema mama, mama, yule nani amekuja. Walikuwa wananiita mbwa amekuja. Nikashangaa wale watoto wake walikuwa ni wakubwa wakubwa, maana ndio mwanamke mkubwa yeye. Kashikiliwa huku, mmoja akanipiga ngumi ya tumboni. Kikombe kile nilikuwa nina kiu, kiu ilikata. Nikaanguka chini, nikazimia, wakanitoa nje. Nikatoka mahali hapa. Nilipopata fahamu kiu ilikuwepo. Nikaenda nikatafuta kopo ya mafuta, nikaenda bafuni, kuna maji wanayooga. Ndio nienda nikakinga mahali pale, kuna maji yanayojitenga. Nikakinga mahali pale kwa sababu nilikuwa na kiu, nahisi kama kufa. Nikakinga yale maji, nikawa nimekunywa. Ila nikakaa ninawaza. Nikawa nasema hivi, wewe Mungu, kwa nini hii hali zisipasuke mimi nikaingia? Ndugu zangu wale ambao walikuwa wananisaidia, nilikuwa sijafikia haya maisha, lakini walikuwa wanaenda wanaokota, wengine wanafanya hivi, tunakula. Leo mama ameondoka, tunafanyaje? Nikarudi tena kule kwa mama yetu, palikuwa sio mbali. Nikafika kwenye kaburi la mama yangu. Nilipiga pale ngumi, yani sijawahi kuona, niliponda mawe, nikasema wewe huna akili mama. Ungelikuwa na akili usingeliniacha. Naongea na mtu ambaye ameshakufa. Usingeliniacha nateseka. Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Yaani wewe ukaondoka kabisa ukaniacha mimi. Ona dada zangu wote hawapo, kaka zangu. Sasa mimi uliyeniacha mahali pale, kwa nini nateseka? Kumbe kulikuwa na mwanamke alikuwa nyuma yangu ananisikiliza. Nikachukua jiwe nikawa naponda, natukana, namwambia huna akili. Ungelikuwa na akili mimi usingeliniacha kiasi hiki. Baadaye nikazidi nani, nguvu zikaisha. Nikalala pembeni, kulikuwa na nyumba ya majani. Nikakaa pale pale nikalala. Nikapitiwa usingizi nikalala. Nikaja kushtuka sijui saa 12. Najiuliza naenda wapi? Kulikuwa na miogo miogo mle watu wamepanda, wale walikuwa wanakodisha lile shamba. Nikaanza kuchimba miogo ya watu. Nikachimba nikachimba miogo michungu. Nikakaa mle nikala. Nikawaza nitaenda kunywa tena maji ya bafuni. Acha niteremke mtoni. Ni safari na penyewe ni mbali, maana ndo maisha yangu. Ikabidi niende kule mtoni. Kaenda nikanywa maji, nikarudi, nikaoga kule kule bila sabuni, nguo ni ile ile. Yaani nguo moja miaka na miaka imeshachanika. Yaani kama kichaa. Yaani sio mtoto bora na hawa chokola, unaweza ukasema ni chokola, lakini kidogo yaani yamechanika. Yaani ni mtoto wa kike lakini maisha ambayo nilikuwa naishi kama vile mnyama tu. Ilifika mahali na mimi nikajichukulia yani sina thamani kulingana kwamba wananitukana mbwa. Na mimi nikajijua ni mbwa.
Kwa hiyo matendo yangu yakawa kama ya mbwa. Basi nakumbuka mama mmoja alikuwepo, ni jirani, nilikuwa napenda sana kumuita bibi. Hivyo nilikuwa namtumia sana bibi, bibi sijala, anakutengea pale chakula. Lakini hata akikutengea kile chakula, jinsi ninavyokula ni tofauti na watoto wengine. Yaani unakula mara mengine yako mdomoni, mengine tena unalazimisha kuweka mle. Sasa kuna siku moja akanikaribisha, akawa amepanga vibaya vyombo, sifuria likalia kakarapa. Roho yangu ikashituka, nikajua kwamba wenda nataka kunipiga, nikaruka, nikakimbia. Yaani mpaka ikafika mahali akasema huyu mtoto kabadilika, kawa kama zezeta, si chizi. Maisha yale yakaendelea kuwa magumu. Ninaenda nyumbani namwambia mama, kama unaona kuna mahali nimekukosea unisamee, nipe na mimi ruhusa nikae nyumbani. Kama unaona sifanyi vizuri kazi, nipe kazi ngumu tafanya mama, kuliko kuniacha hivi. Tazama nyumba mnanifungia usiku, mimi nimekuwa wa kulala kwenye miti. Jibu aliyotoka anasema hivi, wewe yani rohoni mwangu nakuchukia, yani ningelikuwa kukuua, yani ungelikufa tu mapema, sikutaki. Basi nilitoka nikaondoka, kaenda tena maisha yangu mengine ya jalalani kule, kaenda kutafuta. Sio kila siku watu wanapata vya kutupa, kuna muda hamna kabisa, kuna muda hamna, hamna kabisa, yani hamna. Inabidi niende kwenye nyumba za watu niomba hata kama ni kazi, nanipa kazi, nakwambia nakupa kazi ya kuosha vyombo na kufua nguo zangu za ndani. Sasa zile nguo za ndani unakuta hali ya mama, yani mama, hali ya mama kashaingia kwenye hali yake, ameyaweka pale, anakupa, unafua, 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 unafua. Muda mwingine anakuambia sina hela na uchafu umeshaushika, unaondoka hivyo hivyo. Lakini sasa ikafika mahali kwamba kadi ninavyokula vyakula vichafu, ninavyoishi mazingira magumu, nalala pabaya, nikaja nikapata jipu kubwa sana. Jipu likabeba sikio zima hili, likabeba likawa tena kama kichwa. Sasa kumbe ndugu zangu kule Mungu ameanza kuwashukia, wakaanza kukumbuka. Wakaanza kukumbuka hivi mdogo wetu yuko wapi? Sasa nimelala pale nyumbani, nimezidiwa kabisa. Yaani jua linawaka lile la saa 8, naona kama vile haliwaki jua, nimelala. Jirani mmoja akapita naenda kisimani. Akaniita hapo, Naomi, Naomi, niko kimya. Baadaye akanishika, akashtuka, Mungu wangu, hivi ina maana hii hali ya unioni? Nilichomjibu nikamwambia niache tu. Maana na mimi nilikuwa ni mdogo, lakini nilikuwa naongea maneno kama ya kikubwa tu. Nikamwambia niache. Mungu yani akasaidia kwamba wakati yuko njiani anaelekea kisimani akakutana na dadangu. Anatoka safari zake, sijui alikuwa anatoka wapi, ndo dada yetu mkubwa. Ameshaolewa sasa. Akaja akakutana naye njiani akamwambia, hebu fanya haraka ukimbie, mdogo wako ana hali mbaya. Yaani ukichelewa mdogo wako unamkuta hayupo. Dada baskeli aliona kama haikimbii, ikabidi aanze kukimbia yani kwa miguu. Alipofika pale uwanjani, alitupa baskeli kuninyenyua. Kitu cha kwanza alinipeleka hospitali. Tumbo limevimba, si minyoo, si minyoo, sijui ni ugonjwa gani. Nimebadilika, nimekuwa wa njano. Njano kabisa, nywele zimelala, mashavu, macho, unaweza ukasema hivi ni mdudu, kumbe ni mtu. Baba yangu mzazi ananiona kawaida tu. Ndugu zake na mama wametutenga kwa sababu tumeishiwa wa kwetu. Tunapishana nao njiani, wanaona kawaida tu. Nafika mahali unamwendea mama, kweli unioni mama mdogo? Masikio yake anaziba. Lakini kweli Mungu anasikia. Mungu anajua kulea tofauti na wanadamu. Lakini alipeleka huduma ya kwanza nikapata, nikapasuliwa lile jipu. Ikabidi sasa, maana beseni ya hapo wanazuia kushika mabeseni, anabidi anibebe anipeleke mtoni akaniogeshe. Mechafuka, alikuja na vinguo akanivalisha kwa siku hizo mbili alizokaa, maana alikuwa anapangiwa kukaa pale nyumbani. Wasikae sana. Hata kama mkuja kusalimia mdogo wako, ondoka. Hapo sio kwenu. Basi anakaa siku mbili tatu ananiambia mimi naondoka, ila Mungu ndo atakaye kulea wewe. Na hata shule nikawa sasa sisomi. Sasa Huwezi kwenda shule, ila watoto wake walikuwa wanaenda shule. Hao watoto wake muda tena wanafundishwa roho mbaya, wanichukia, hawataki kucheza na mimi, hawataki kuongea na mimi kabisa, hawataki nishike chochote. Hivyo ilifikia mahali nikajua kwamba kazi yangu mimi hapa ni mtumwa. Kwa hiyo ninafanya kazi, siombi chakula, maana mshazuiliwa. Jikoni kula kama amesonga ugali, naenda kuangalia vile vinani ugali ambavyo alikuwa anakata vinaanguka chini. Ndio hivyo hivyo nachukua, kama hamna hivyo hivyo. Wakifunga mlango napanda kwenye mti nalala. Hivyo hivyo, lakini nilikuwa nalala ofisi, nakutana nao nyoka, lakini Mungu alinilinda. Waliniona na wenyewe takataka. Na hisi waliona kwamba huu mwili hata tukiula una nini sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana hivyo hivyo. Wananiona na mimi nawaona na waacha. Na mimi nilikuwa naiomba mauti. Nilikuwa naiomba sana mauti. Sana nilikuwa naomba kifo. Hivyo nilikuwa nimepanga kabisa kwamba mimi ninajiua. Na hapo na miaka 7 napanga kujiua kabisa kabisa, kwamba itakavyokuwa na iwe lazima mtini nipande, kama ni sumu niingie niinunue, mpaka nitafanya kazi hata wakinipa 500 tanunua sumu nijiue.
Na upande wa shule haukuwa umeenda kabisa?
Baba alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa.
Kwa hiyo mpaka hapo ulikuwa hujaenda kabisa shule?
Nilienda lakini penyewe kujipeleka mwenyewe. Nilikuwa najipeleka mwenyewe.
Okay.
Na hata hivyo nguo za shule ilikuwa ni changamoto. Basi siku moja yule mama wa kambo mwanae ndo mkubwa alikuwa ameingia sijui form 5. Kwa hiyo wakauza ng'ombe wakampeleka shule. Basi hiyo siku alikuwa amerudi likizo. Nikaitwa mchana saa 8. Yaani kazi za hapo, yawe maji ya chooni, viwe vyombo, we kufagia, iwe kudeki, iwe kufanya, ni mimi tu. Wale watoto wa pale ni kama mayai, mtoto wake. Kwa hiyo hivyo sasa akaniita mchana. We Naomi, kaja nakimbia. Be mama, mimi nikajua wenda akanihurumia atanipa chakula. Akili yangu yote ndio hilo, nikawa nawaza kwamba atapewa chakula. Nikafika pale ananiambia hivi, naomba uchukue ndoo uende ukachote maji ya chooni. Nikamwambia mama, zamu yangu mimi nilichota jana, hakuna cha zamu hapa. Unanitukana eh? Unanitukana, unanitukana. Hivi wewe una akili? Kijana wake akaja akanishika, akanipiga kibao cha sikioni nikazunguka kama upepo wa kisulisuli. Nikaanguka nikazimia. Akawa ananipiga mpaka nazimia. Wakachukua maji wakanimwagia. Kuja kushtuka hali zilikuwa ya moto, tumboni nimeshaungua. Macho yamebadilika, nimekuwa mwekundu. Nikajiuliza, Mungu wa Elia. Nikaambiwa usionekane hapa na hapo usilale hapa. Nikakimbia kwa shangazi, palikuwa sio mbali. Shangazi naye mmewaka na roho mbaya. Yaani nasema hivi, simtaki huyu mtoto, simtaki. Toa hapa takataka yako. Nakwambia Nikaondoka huo huo usiku. Kwa hiyo sasa ikabidi ni kwenye maduka haya ya mbao, walikuwa wanajenga maduka ya mbao, lakini chini kuna uvungu. Wakinifukuza kule naingia mle mle nalala. Muda mwingine nachukua box nalichana, nalichana na natengeneza shuka. Siku ambayo amesema hivi leo utalala humu ndani, kakuhurumia kakupa chakula unalala ndani, marufuku kutanda pale nani kitandani marufuku. Kwa hiyo nashushwa pale na nachukua lile box. Kwa naomba maboksi makubwa, walikuwa hata hawayauzi makubwa, nalitoboa hapa ili nipate pumzi, alafu naingia moja kwa moja najikunja mpaka asubuhi. Kukicha asubuhi, kazi yangu ni wa shambani, kwenda shambani. Kama siku hiyo amesema kwamba muende na hawa watoto wangu, naenda nao. Sasa wao wanakula chakula, mimi sili chakula. Kwa hiyo roho yangu yote ina kiu ya chakula. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kule shambani nakuta maembe. Nikisema embe langu lile pale nimeiva, watoto wake anasema we we we, hilo ni embe langu. Na watoto wakijua kwamba mama anawatetea au wanapendwa au wanafundishwa roho mbaya, kwa kweli na wenyewe wanageuka kuwa nyoka. Yaani hawana huruma. Naambia kabisa, nyinyi mmekula jana, mimi kila siku sili, simnipatie hata hilo embe. Sema mna mna. Sasa siku moja tukaenda shamba, tulikuwa tumeenda kungoa maharage, mvua ilikuwa inanyesha. Kafika kule kwenye mti kulikuwa maembe yote yameisha, nikaona embe moja tu. Nimesema embe langu lile kule. Na yule mtoto, watoto wale wakaja wakasema hamna, hilo ni embe letu.
Kwanza wewe ni mbwa, mama yako, kwanza wewe unanuka, wewe si ni mzoga kabisa wewe. Hatukutaki, yani tunakuchukia, uende kwa mama yako pale kaburini na wewe uende pale pale. Kwa hiyo lile tusi lilikuwa linaniumiza sana nafsi yangu mimi. Matusi, kila kitu ukitukana unatukaniwa mama yako. Kila ukifanya hivi ni mama. Ukifanya hivi ni mama, mama yako alishakufa, wewe hufai, hatukutaki hapa. Basi walinishikilia, yule mwingine akaambiwa achukue kisu anichome. Wengine akanishika huku mkono huu na mwingine huu. Sasa niko nang'ang'ana pale, alafu akanilaza kwenye mti. Akaambiwa chomoa kisu, mchome, chomoa. Ila anachomoa sasa, alikuwa amelenga tumboni kunichoma tumboni. Lakini Mungu ni mkubwa. Alivyofanya hivi nikasikia sauti inasikika kubwa, sijui wao hawajaisikia. Nasema mwanangu, tumia nguvu na wewe, tumia nguvu. Mwanangu, tumia nguvu mle shambani. Nikawa sasa nahangaika ile sauti inatoka wapi? Huyu naye kisu amekibebelea, alafu yeye yuko peke yake, huyu mimi nimeshikiliwa, yeye sasa ndo anapewa nguvu. Mchome, mchome. Ila anakuja kukita hivi tumboni, kikateleza, akawa amemchoma hapo kwenye mguu, akakiacha kisu kwenye mguu. Akasema hivyo hivyo, na ufie hapa hapa shambani. Nikaenda pembeni, nikalia, nikafumba macho, nikakichomoa kisu, nikakitupa pembeni. Wakaanza kucheka, watoto wakacheka, wakacheka. Baadaye mama wakaja, kaambia mama, yani huyu ametupiga na sisi tumempiga, bora singeliua. Alafu nikaambiwa chukua ndoo ufuate maji mchana, yani porini ndo natumwa kwamba ufuate maji wewe peke yako kule, lakini watoto wake hata kama wakishinda shambani hakuna kuna kuchota maji, wanasubiria lile jua kali kabisa, manyoka yanatembea, mamdudu makali, ndo natumwa wewe. Nasema sawa, yote ni mema, lakini mimi rohoni nilikuwa naomba mauti. Yaani nilikuwa naiomba mauti yenyewe, japokuwa wao hawakujua, ila mimi nilikuwa nasema hata kama likatokea linyoka kule likanimeza, yani itakuwa ni msaada mkubwa. Yaani hiyo nilitafuta mauti kwa lazima, lakini nayo mauti ilinikimbia. Kwa hiyo alivyonichoma hivyo tukarudi nyumbani. Baadaye ndugu zangu wakawa wanakuja kunisalimia. Sasa ilipofika 2002, yani sitasahau hiyo 2002. Mama alichukua mbanio wa ugali akanikamata shingoni, akaniambia hivi, akashika kisu akasema ukiendelea kuishi hapa ninakuua. Utoke hapo katafute ndugu zako. Nikasema mama usiniue, naenda kuwatafuta. Akaniachia kutoka kule juu, alafu kuna mafiga kabisa hapa, mafiga yako nani, akanibeba kule juu akaniachia, akanitupa humo kwenye nani mgongo huu, nikasikia unalia nkwa. Sasa ile kuinuka haraka nikawa ninashindwa, akaniacha mle ninalia, kaondoka. Kaenda zake huko kilabuni, na yeye alikuwa anakunywa pombe. Sasa nikatambaa kutoka mle jikoni, ningalau namwambia Mungu nisaidie. Yaani nilikuwa natamka Mungu, Mungu, japokuwa siendi kanisani na sijafundishwa kwenda kanisani, lakini wewe upo. Mungu, kwa nini usiniponye nikaweza kusimama? Nikatambaa nikajivutia huku kwa pembeni. Nikaenda nikalia. Nilikuwa nalia mpaka napitiliza usingizi huko huko. Nakuja kushtuka muda umeshaenda, kama ni usiku hivyo hivyo. Ndo nashtuka. Sasa mgongo ukawa unaumia. Kesho yake akaniambia hivi, sasa mimi leo nakupeleka kwa ndugu zako. Nasikia? Nikasema uko tayari? Niko tayari. Unasema ukweli? Niko tayari mama, niko tayari. Basi nikaona kanguo kangu kamoja, ndala zenyewe nilikuwa sina. Haya, nikavaa kale kanguo kangu kamoja, safari kaanza usiku. Sijui nakoenda ni wapi. Tukatembea, tukatembea, tukatembea. Kutembea mpaka miguu ikauma, mpaka nikaona chanika kwenye wayo wa miguu, natembea tu. Naye hakuna cha kununuliwa, hata maji, hata chakula, njaa yote, yani njaa. Tukaenda nikalala sehemu, akaniambia hivi tunalala hapa, kesho tunafika. Kumbe alikuwa anipeleke kwa ndugu zangu, ananipeleka kwa binti yake. Nikawa msichana wa kazi. Nikaenda, tukaenda, tukaenda, tukafika yani mbali usiku. Tumechoka. Akaniambia kaa hapa. Akatoka nyuma huko akamwambia sasa hii kazi nimekuletea wewe. Mimi naona kila njia nayoitumia kufa hafi na kupumua na pumua. Na wasikiliza mazungumzo yao. Akaniambia haya, wewe hapa utakuwa na si unataka kusoma? Nikasema yeye nataka kusoma. Unataka kusoma kabisa? Eh.
Sasa mimi nitakupeleka shule, lakini masharti ya hapa kufanya kazi. Haya, kwa hiyo ukiamka asubuhi ufue, ufulie watoto, waogeshe. Haya, nguo za mume wake unafua, nguo zake yeye unafua, unaosha vyombo, kila kitu. Sasa akawa anauza zile gongo, sijui ni gongo zinawekwa kwenye chupa kama soda, zinatengenezwa kwa asali na amira, zile pombe. Yaani zinagongelewa kabisa, alafu zikifunguliwa utafikiri soda. Sasa akawa anapeleka harusini ni mbali, anatengeneza crate 24. Sasa hizo ninazisomba kwa mimi kwa baskeli usiku wa manane, napita kwenye miti, muda mwingine unaona mti kule juu ya mti kuna waka moto, lakini unapita nasema Mungu nisaidie, nimebebeshwa mikereti 4 na usiku huu ninapeleka. Unamkuta yeye anauza tu kwa naongea mambo ya ulevi ulevi huko na walevi wenzake huko. Ninarudia mpaka kuna pambazuka. Kukicha sasa hakuna cha kulala, watoto wako pale nguo. Sasa mume wake naye anaumia, anamwambia mke wangu, wewe huyu mtoto bado mdogo huyu, wewe na wewe usiniletee mambo ya ajabu. Mimi sasa mimi hapa ndo mimi, mwingine nani? Unamtetea huyu? Namtetea au nataka nimuue? Basi akanipeleka shule. Alivyonipeleka shule yaani kwenda shuleni uhakikishe unaamka saa 10, unaenda kulima matuta 5, unayapanda. Ukimaliza uchukue ndoo hizi 4, funga kwenye basikeli, katafute maji mbali. Na penye unakuta foleni, utoke kule uyalete yale maji, vyombo havijaoga. Osha vyombo, maliza, fagia ndani, fua, eti unaenda shule. Hiyo ni shule kweli? Nilikuwa nikifika kule walimu wote wamepanga foleni, kila mmoja fimbo 5 5, wanachapa, wanachapa, wanachapa. Unajaribu kuwaambia, unapiga magoti unawaambia sikilizeni niwaambie, msiniue, subirieni. Hakuna, chini napigwa. Hata kwenye dawati siwezi sasa kukaa, inabidi yani kukaa nimepasuka, ina maana nakalia nani mgongo. Wanachapa wote, wanachapa, wanasema hana akili huyu. Lakini mwalimu mmoja namshukuru alisema, nyinyi sije tukamuua huyu, kila siku tunampiga anarudia kile kile kitu. Mpige huyu, unampiga tunampiga, lakini tujaribu kutafuta mwanafunzi apeleleze huko anakoishi, sije tukamuua. Maisha yakaendelea kuwa magumu. Ukitoka shule unaambiwa hakuna kula, nenda shambani ukang'olee ule mpunga. Natoka kule kule, yani napita kwa jirani, kama kuna miogo naomba miogo miwili, kama wameanika nachukua miogo, hata siombi, nachukua hiyo hiyo, naondoka shambani. Nikifika kule shambani naanza kung'olea, kama ni jaruba moja mbili, nang'olea mpunga, nang'olea nang'olea nang'olea. Natoka huko nimechafuka. Kifika ndani kazi zote kwenye chakula tu. Na yeye alikuwa ameambiwa asinipe chakula, lengo lao nife. Lakini ilishindikana. Basi maisha yakaendelea kuwa makubwa magumu. Yani pombe ndo hivyo, akipika pombe mimi ndo mtengenezaji, mimi watoto. Ikafika mahali watoto wananiita mama, mimi ni mdogo, naitwa mama. Maana mimi kila kitu. Huyo mume wake mimi ndo nafua. Yeye mpaka nguo za ndani anaziweka mahali pale. Ninafua hivyo hivyo nina. Sasa kwenye chakula mpaka ikafika mahali nikamuuliza, mbona kwenye chakula nafanya kazi, chakula sipewi? Kasema kwani hapa mama yako alikilima hichi chakula? Kama unataka uende urudi huko kamuombe mama yako kaburini. Yaani yale matusi mimi yalikuwa yananiumiza sana. Nikasema nimeletwa mahali hapa nikajua wenda nimekuja kusoma, kumbe. Nikamwambia basi hata kusoma niache tu. Roho nikawa nasema kusoma niache tu nifanye kazi wanavyotaka wao. Sasa nikifanya kazi sana kifua kinauma. Nakoa, nakoa, kija kutema natema damu. Nakoa. Yaani anakuambia sitoi mia, hata mia yangu kuitoa, wenda nikaitupe chooni. Baadaye mama yake akawa ameondoka akaniacha pale. Maisha yakaendelea kuwa makubwa. Sasa nilivyofikia kwamba darasa la 4 wanafanya mitihani, ufahamu nilikuwa nao, nilikuwa na akili. Nikasema kwa nini siende kuomba nafasi ya kufanya mitihani? Angalau nikaingia darasa la 5. Mwalimu kweli ataninyima. Wenzangu kule wameandaliwa, wamevaa vizuri, uniform zao nzuri, wana viatu, wamejipanga kwa ajili ya mtihani. Mimi naenda hivyo hivyo. Sasa nilipofika pale mlinzi. Mlinzi alikuwa anawaka moto. Alikuwa na moto kweli. Sema we Unaingia kufanya mtihani huko hivi? Mchafu, lishati limechanika na lenyewe nimeliomba. Tena nimefanya kupewa kwa lazima tu, nikamuomba nipe tu niende nikafanye mtihani. Akaniambia ukienda kufanya mtihani ujue upitilize kule kule. Yaani walikuwa wataki nisome. Ila nikatumia nguvu nikaingia nikafanya mtihani. Hata sijui unaanziaje, sijui, ila nilisema Mungu wewe ndo wajua. Kama ni mtihani kufaulu nitafaulu, kama azimu azimu tu. Nikafanya mtihani vizuri, nilipofika nyumbani. Sasa alikuwa amenishonea na sketi ya shule. Ila sasa alikuwa ananizuia kuvaa. Akachana, akachana, akanichania na nguo ambazo alikuwa ameninunulia zile za kushindia. Akachana, akachukua moto akachoma. Nikabaki mtupu. Sasa nitatoka nje nikiwa uchi. Akapita rafiki yangu anaitwa Naomi. Alikuwa ananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda. Nikamwambia Naomi, kwa nini usinitafutie hata huko gauni? Akasema mimi ni mwembamba. Sasa wewe ni mnene mnene. Akasema hata kitenge kikiwa kimechanika wewe unipe tu kipande. Basi akaenda nyumbani kwao akaleta nguo. Akanipa. Nilipigwa mpaka nikashindwa, yani hata kula hata maji kuyanywa siwezi, hata kikombe kukichukua tu hivi siwezi. Napigwa mpaka ananikaba huku natapika damu. Ananikamata ananiburuza. Kumbe alikuwa ameambiwa aniue. Alikuwa amepewa hiyo kazi aniue na mama yake, lakini ikashindikana. Akanitoa nje, akanipiga, akanipiga mpaka nikazimia. Nikapigwa mpaka kiasi kwamba majirani wenyewe wakaingilia kati. Wakaanza kupiga, jamani anaua, anaua, jamani anaua. Wakaja kumtoa dada. Tena ni mkubwa, ameshanipiga. Amenipiga. Yaani hiyo siku sitasahau. Hata uji jirani aliniletea uji. Nilikuwa natumia kidole maana siwezi, yani nikikizamisha hivi na kuteremsha huu mkono kuja ukazame kwenye kikombe cha uji, alafu niurudishe. Paka na ulamba uji nilikuwa natumia kulamba. Naweza nikakianza kikombe cha uji asubuhi mpaka jioni ndo nakimaliza, umeshakati kumeshakuwa maji. Hivyo hivyo ninakunywa. Yule jirani akasema sasa hali imezidi kuwa ngumu. Mimi naona hapo utanifia na mimi hapa nimekuhifadhi. Yeye amesema hawezi tena kuendelea kukaa, hawezi kuendelea kukaa kwake. Nikasema naenda wapi? Ninaenda wapi? Kama elimu yenyewe imekuwa hivi, ninaenda wapi? Alivyotoka yule jirani nikatoka nje, nikawa nawaza, ina maana hamna hata ndugu huku. Ina maana yani niliwaza vitu vingi. Nikasema mtu sanipa hata 500 nikanunua hata vidonge nijiue. Lakini hakuna mtu aliyeweza kunipa hela. Hakuna. Mungu alikuwa anazuia. Yaani nikipanga kujiua tu anazuia Mungu. Maisha yakazidi kuwa magumu. Sasa nikasikia habari kwamba kaka yako yupo, tumemuona sehemu. Wakasema kwamba tumeona mtu anafanana na wewe. Hawakusema kama kaka yangu, walisema tumeona mtu anafanana na wewe. Ila tukataka kumuita. Kamwambia kwa nini msingelimuita? Yawezekana ni akawa kakaangu. Na hapo sasa nimeshaanza kujitambua kutoka kwenye 2002 kuelekea 2005. Kuna yani nimeshafikia kwenye miaka 10 na kitu. Ni mdada kabisa. Lakini mambo ambayo nafanyiwa niko uchi wa mnyama. Ninaenda kwa nani? Nani? Ninaambiwa uende ukaolewe. Sasa ninaenda nikaolewe na nani? Na mimi kile kitu nilikuwa napingana nacho. Wengine anakuja muda anakusalimia ndani. Yaani wewe bora tu upate mwanaume akuoe. Yaani nikisikia hivyo ndo roho yangu kama mtu kaingia na anakuangua maumivu. Yaani mimi nikaolewe? Haiwezekani kuolewa. Haiwezekani. Nikawaza bora, nikakumbuka maisha ya huku nyuma. Kule nyumbani nilikuwa naenda nafua, wananipa hela, fanye, kwa nini sitafute kazi za ndani? Hilo sasa wazo likawa likaja sasa, nikasema lazima nitoke mahali hapa. Nitatoroka. Hata kama ni usiku wa manane nitatoroka. Watakaonionea huruma kule njiani wakanipa nguo sawa, lakini nitoroke, nitoke maeneo haya. Nikatafuta angalau kazi. Nikipata kazi, nikipata pesa nawaza sasa hapo niende nikawatafute ndugu zangu. Kumbe ndugu na wenyewe kule kadri ninavyozidi kupata maumivu, ndugu zangu sasa wakaanza kunitafuta kule. Hofu na wenyewe ikaanza kuwaingia. Walipofika pale nyumbani hawakunikuta.
Mara wakaenda akasema mara yuko kusiji kwa nani, baadaye akasema nimempeleka kwa dada yenu sijui nani. Kufika pale akakuta tena sipo. Ila majirani wakawaambia hivi, ndugu zangu, yule mdogo wenu anateseka na hajulikani aliko. Nilivyotoroka nilienda Sengerema, Sengerema mjini. Kufika pale Sengerema mjini nikapata kazi. Lakini yule mama akawa ananiangalia. Wakiwasha TV kwa mfano pale wamekaa familia, haoni nikichangamka. Akawa anajiuliza na mume wake, huyu mtu mbona hana, yani ni mtu wa kushika tama. Muda mwingine nimeshika tama unakuta mkono ule anautoa. Anautoa. Ananiambia, ananiuliza, anajaribu kunihoji, mbona huna amani? Mimi nasema ninayo amani tu. Kumbe mimi nakumbuka yale mateso. Akaniambia, sasa wewe unaangalia na TV, sasa wewe ni mtu yani unakaa yani TV ipo, kama unaona unapata shida, unaangalia TV, mawazo yaishe. Nikasema sawa. Basi nikapata kazi. Mama huyu alikuwa na katoto kamoja, walikuwa wamejenga nyumba kubwa. Sijawahi kuiona hiyo nyumba. Kumbe kweli kama shetani amekuandikia mtego ni mtego. Yaani nilikuwa navuka jaribu naingia jaribu lingine. Sasa ile nyumba ilikuwa ni nzuri na wale watu walikuwa naonekana wana uwezo wa hali ya juu. Nyumba hiyo nikaachiwa siku moja mtoto. Nikazoea, nikakaa kama mwezi mmoja, baadaye nikaanza ile hali kama inaniondoka kidogo na kana katoto kale nafurahia. Sasa nikaingia kwenye nyumba hii ambayo alikuwa anasema usiingie mle. Nikaingia. Ile nyumba ilikuwa na vyumba sijawahi kuviona. Ni nyumba ukiingia huku unakuta kuna maua, mara kuna nini. Yaani ni nyumba ambayo ilitaka kunipoteza. Nisielewe nimetokea wapi na ninaendea wapi. Maana kila ukiingia mlango huu unajifunua, unaingia huu. Na hapo alikuwa amesema usiingie kabisa huku. Usije nikakuta umeingia huku. Nikasema sawa. Na mimi hiyo siku nikaingia. Nilivyoingia nilikuwa na mtoto wake. Na ashukuriwe Mungu kwamba yawezekana kutoka kule ni kwa sababu ya yule mtoto. Lakini la sivyo ningelimezwa kabisa. Baadaye nikawa nimeingia asubuhi mida ya saa 4, kutoka kule nitoka saa 9, alafu amekaribia kutoka kazini. Kazi zote nilikuwa nishamaliza. Baki tu mtoto kulala. Ile natoka tu nakaa kidogo na yeye anafika. Lakini kazi na penyewe ilikuwepo, japokuwa ni mtoto mmoja, lakini kazi zilikuwepo. Yaani shetani kama amekuwekea mtego wa mauti, wa shida, ni shida tu. Yaani anakuambia haya magunia 5, ninaomba utoe haya mahindi yote nje. Kila siku nayaanika, kila siku, kila siku, mwezi mzima niko pale naanikaga kila siku. Unayazoa usiku wa manane, unaanza kupanga, unarudisha magunia hayo, kesho tena unayatoa. Yaani bado jafua, bado jadeki, bado japika. Sasa yeye chakula cha mume wake alikuwa anapika yeye. Siku moja nikamwambia Mungu, ninasikia wewe upo. Sasa nilipo nimekuwa kabisa. Sasa kama upo, hebu ninaomba sasa unisaidie, nisaidie. Sasa yule mama akasema leo napika chakula, naomba ukae na mtoto kule nani? Kule niwekee kwanza mkaa. Akasema niwekee mkaa. Nikaenda store inatisha. Yaani hata kama ukiwa na taa hivi, ukiwa na tochi, yaani kama vile uko kwenye shimo, store ya mkaa. Nyumba ni nzuri ila store huku sasa giza. Mkaa yani unashika, sielewi kama unashika mkaa. Nikajiuliza hivi hii nyumba wanaishi watu au? Mungu wangu, mbona umenileta sehemu ambayo yani inatoka sehemu ya shida na ingia sehemu ya shida. Baadaye nikawa nachukua nasema kama kutakuwa na kitu mimi nikikishika bora nife. Yani nilikuwa naiomba mauti kabisa kwa wakati ule. Nikawa nachukua mkaa, yani hata tochi yenyewe ukimulika hivi huoni mwanga, yani huoni, ni giza. Kwa hiyo nachukua ule mkaa naweka, nachukua nikawasha jiko, akasema niandalie maji, nikamwekea hapo, akasema haya ingia ndani ukanani, ukacheze na mtoto. Kweli Mungu huyu akiamua kukunusuru anakunusuru. Akapika, alipika ubwabwa. Sasa ile kupakua lazima ukiwa jikoni unageuza, lazima uanguke tu ule ubwabwa chini. Huwezi ukasema eti nageuza mpaka kumaliza chakula kisianguke chini. Lazima kianguke.
Sasa akamaliza akasema naomba uniletee huyo mtoto nimuogeshe. Akamuogesha. Kumbe kasahau beseni. Chakula akaniambia peleka kwanza chakula ndani. Alafu yeye akaingia ndani. Nilichokiona hiyo siku, yani kuaga nakaa nywele zinasisimuka hiyo nyumba. Nilichokiona hiyo siku sikuamini kwamba haya maisha kweli watu wanayo. Mimi nilijua majengo tu wote ni watakatifu. Nilikuta nyoka mkubwa, yani nyoka mkubwa alikuwa akijivuta, yani chukulia kama zile nondo watu wakiwa wanazivuta, sijui kuzitoa kwenye magari, sijui kuziweka, zinajaa. Nyoka kwa kumtazama mimi nilivyomuona alikuwa na kope zimechambuka kama za mwanadamu,